Mheshimiwa Diallo,
Na mharifu.
nimekuja mwanao, mtumwa wako na kijana wako.
Ndiyo.
Bwana mkubwa, kazi ulionituma kwa wanao nilifikisha,
Asante sana Halifu.
na nikuthibitishie katika vijiji vyote hivi, tarafa zote hizi, hakuna mfaswaha kama mimi.
Naam. Naam. Ndiyo, natambua hiyo kabisa.
Na maanisha nimeongea nao kwa weredi mkubwa sana. Nimeweka chini, nikawasimulia na nikawaonesha ubora wako, utukufu wako na nguvu zako ulizonazo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nasikitika kukwambia kwamba wanao wana msimamo uliokuwa mkubwa, walinikatalia kata tatu.
Eh? Wamefanya nini?
Walinikatalia Mheshimiwa Diallo, sawa na heshima yako
Wamekataa, wamekataa. Ha? Huna aibu ya kuzungumza kwamba wamekataa.
mzee.
Nimekutuma kwa sababu nakuamini wewe.
Sikuona sababu kudanganya, sikuona sababu kudanganya mzee.
Halifa, umenifanyia nini?
Watoto wanakwambia hawata katoka kwenye mwanga wakaenda kwenye giza. Walinikatalia kwamba wako kwenye mwanga.
Yaani mimi ni giza. Mimi ni giza. Mimi ni giza. Mimi ni giza. Nasema mimi ni giza.
Hapana hapana mheshimiwa, hapana mheshimiwa, hapana mheshimiwa.
Nauliza, mimi ni giza. Mimi ni giza.
Wewe ni mtu mzuri mzee, wewe ni mtu mzuri sana.
Hunifahamu.
Wewe mheshimiwa, wewe mzee, wewe ni mtu mzuri sana, una nguvu, una uwezo wa kipesa, una watoto, uko maarufu. Sikuagiza mzee, ni upumbavu tu wa wale watoto. Mimi nashindwa kuwaelewa, nashindwa kuwaelewa kabisa. Kama una watoto wapumbavu, wale watoto ni wapumbavu kabisa, hawafai hata kwenye jamii wale watoto. Mzee, wewe una nguvu, wewe ni tajiri, wewe ni mtu maarufu.
Wapumbavu sana kabisa. Sana.
Watoto wajinga sana wale watoto mzee. Kwanza tatu hizo siku tatu ulizowapa naona kama ni siku nyingi sana. Angamiza mzee. Nakukubali mzee mheshimiwa. Nakukubali sana.
Sawa sawa. Na kama unaniambia niangamize, niko tayari kuangamiza.
Uko vizuri. Yeah. Sawa sawa.
Nakupa siku hizo mbili. Pote patateketea. Na kama una kitu cha kwako kule, nenda katoe haraka.
Kule mzee mimi na miradi yangu ya mifugo kule. Nafuga mbuzi, kuku na kuku wengi sana wa mayai. Ya mheshimiwa.
Nasema hivi, kama una mambuzi, una makondoo, una mangombe, una makuku, sijui na mayai, katowe.
Yote nikatoe.
Toa.
Na mabanda yote nitoe.
Ondoa haraka, maana nitaangamiza, nitateketeza.
Asante mheshimiwa. Nashukuru. Nipe leo na kesho. Sawa.
Fanya haraka.
Sawa mheshimiwa, sawa.
Fanya haraka.
Sawa mheshimiwa Diallo. Nakubali. Nakubali mheshimiwa. Naenda kutoa mifugo yangu yote. Na sitoomba kitu kingine hata hichi hata kimoja.
Halifa anasema kwamba nakupa siku mbili.
Kwanza siku mbili ulizonipa. Nashukuru sana. Shukrani mzee.
Unafuata nini katika mtaa wetu? Unafanya nini katika mtaa wetu?
Shemeji. Shemeji. Hebu toa panga lako. Toa panga shemeji. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasalamu, sina shida kushika mkono wako. Nachotaka kutambua unafanya nini katika mtaa wetu. Tafadhali sana shemeji. Sana nakuomba sana. Shamaliza harakati zako. Nakuomba sana sasa hivi toka uende utoke katika mji wetu huu.
Harakati zenu mmezikataa. Shemeji, mimi ni binadamu. Naleta msaada wa kibinadamu na ukataa.
Shemeji, nakutambua sana. Wewe ni shemeji yangu, umemwoa dada yangu mimi nakutambua sana ila zako wewe. Najua sana fitna zako wewe. Hapa hakuna kheri yoyote imekuleta hapa, najua ni shari tu. Mazungumzo yote umezungumza na babu yetu nimeyasikia.
Karim, muogope Mola wako. Unataka kuniambia na ujana wako wote huu una akili za kizee kama mzee Suleiman?
Shemeji, nakuheshimu sana kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Laiti ingekuwa ni mtu mwingine ningekufanyia kitu mbaya sana.
Sawa na kilangu nilipokuwa finyu, nilifikiria kama Bwana Hasadullah ndo atakuwa na akili kama sababu yake. Kumbe na wewe maskini ya Mungu amesha kuteka kiakili, kifikra.
Unasubutuje kutukana Asadullah?
Ndio mwenye akili sana babu yake, sio kama wewe. Karimu ni kijana mdogo. Unatakiwa urudi shule usome. Karimu hujaoa. Hebu angalia Karimu, utakuja kufa bado kijana mdogo.
Sikiliza nikwambie shemeji yangu, na kutahadharisha hizo bidhaa ambazo umetuletea sisi, na kutahadharisha sana, nisisikii mtu yoyote Muislamu ametumia bidhaa zako, na nikisikia zimepatia matatizo yoyote yale, kichwa chako halali yangu, kichwa chako halali yangu.
Ha? Kumbuka na dada yako, na ukifika nyumbani kwangu unaitwa mjomba.
Sikiliza nikwambie shemeji yangu, katika masala ya kidini ya kiimani, mambo ya ushemeji pembeni kabisa.
Sawa?
Maadama unatusaliti sisi Waislamu, mashallah, uko mtu mzuri mashallah, unapenda hivi kweli unakwenda kushikamana na makafiri? Makafiri, subhanallah, subhanallah.
Kule nisikilize shemeji. Wewe mwenyewe umekiri kama mimi ni mtu mzuri, na ndio maana kata msaada wa kibinadamu kwa ule uzuri wangu. Sawa? Lakini pia shemeji, kwa wale makafiri niko kimaslahi, nafanya nao biashara. Alafu tatu, usisahau kama katika fungu letu la dunia ndio wangu atuambia tuombe Rabbana atina fi dunya hasana.
Shemeji yangu, sikiliza nikwambie, irji'i ila rabbik radiyatan mardiya, tafadhali sana rudia kwa Mola wako aliyakuwa
Ibada ninayo, malizia aya, malizia aya, malizia aya.
bado. Subhanallah.
Malizia aya.
Shemeji, shemeji, ila rabbik radiyatan mardiya wadkhuli aljannati.
Malizia aya shemeji. Irji'i wadkhulu fi ibadi. Sina ibada.
We, katika ibada zako gani za unafanya hivi kweli?
Sina ibada.
Wewe ibada zako hata Mwenyezi Mungu anazipokea wewe kwa hila yako kweli?
Baba, ibada ninayo, lakini nafasi yangu duniani lazima niitafute, kwa sababu nisikilize shemeji, ni Mungu mwenyewe ndio ameniamrisha kwamba nisisahau fungu langu la hapa duniani.
Shemeji, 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 sikia.
Sawa?
Yaani unakusanya haramu na halali vyote unakusanya katika tumbo lako. Shemeji, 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 unaona wewe shemeji, shemeji. Unaona wewe? Wewe. Wewe. Hey, hey.
Kwa hiyo Bwana Karimu, nataka kuambia leo biashara ni haramu.
Haramu kabisa.
Biashara ni haramu.
Ina uhalali gani hiyo biashara uko unafanya wewe? Kwanza hiyo bidhaa zako umetuletea, sina imani nazo kabisa. Kama vile babu yetu alivyosema, sina imani nazo kabisa.
La ikraha fi din.
Ndio sisi tunavyosema hivyo.
Ya. Nikataa misaada yangu, naondoka nayo.
Sawa.
Wahitaji ni wengi.
Ila tu nishakutahadharisha.
Lakini hizi nafsi, nisikilize Karimu.
Sawa.
Hizi nafsi za watoto mnazozua na njaa, kesho Allah atawaulizeni. Mtu analeta misaada ya kibinadamu mnaikataa kwa sababu ya ujinga mliotiwa na ule mzee wenu mzee Selemani.
Shemeji, sikiza nikwambie, si bado tungali na nguvu, tutajitahidi kihali uwezo hadi chini tupate bidhaa ambazo tutawapatia ndugu zetu wale washike. Kiwe kidogo lakini cha halali. Hapana hiyo bidhaa yako wewe. Sina imani nayo. Sina imani nayo. Lakini ole wako.
Dialo anakuja. Dialo anakuja. Na kaka mtoto mdogo badala ya kuja upate na kuoa ujenge familia yako, unakaa ndo mzee ule mzee. Lini una kiongozi anakuwa mzee?
Naona umeniletea mgeni simfahamu.
Huyo alikuwa ni mtumishi wa mzee, alikuwa anatumika nyumbani,
Kwa Dialo? Subhanallah.
lakini yeye ni mtu wa dimbwi, na mzee Suleimani ndo alikuwa amenituma nimlete ili kuweza kuwasaidia kina mama.
Usaidia. Mtu anatumika na Dialo.
Huyu ni mtaalamu kwa kupika, ndio maana mzee akasema tukuje tusaidie huku.
Unajua wakati mwingine mimi nikisikia jina Dialo, yani ni kama nimesikia sheitani aliyelaana, aliyelaana. Yani naona kama mnaniletea kitu cha ajabu kwenye uso wangu. Sikufichi, sababu nimeona hizi mtoto amejistiri, mashallah, amevaa vizuri, lakini nikasikia alikuwa mfanyakazi wa babako, kidogo hofu, si unajua. Dada, unaitwa nani?
Hawezi kufanya lolote lakini.
Rani. Unaitwa Rani? Ulikuwa kijakazi wa ule baba?
Naam, ndio nimesilimu, nimeitambua dini yangu
Hivi umesilimu? Kwa haki kabisa kutoka moyoni.
kabisa.
Umemkubali Mola mmoja pekee na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kweli.
Kweli? Hautatunafikia.
Hapana.
Unamshahidisha Allah.
Naam.
Ah, kheri mashallah.
Mwenyezi Mungu azidi kutukirimu watu kama hao watoke katika uchafu, katika njia ya giza waje kwenye nuru. Hapo ni kama umetoka gizani mama, umekuja kwenye nuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shujaa wangu, vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Naam.
Ujumbe kutoka kwa Asadullah. Inasemekana ya kwamba kuna askari kutoka Dimbwe wanakuja kushambulia Darul Amani.
Subhanallah. Kweli?
Kweli kabisa, na yeye kanituma hapa nje kuambieni ya kwamba njeni ile sehemu ya siri ili mpate kujificha huko, na yeye yuko njiani anakuja. Mengi utazungumza na Asadullah, ndio atakwambia mengi zaidi.
Naam. Ndiyo. Nashukuru shujaa wangu. Mwenyezi Mungu awatangulie na awape nguvu zaidi.
Amin. Allahumma amin.
Naam.
Shukran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam. Kwanza kabla ya yote, Raya yuko wapi?
Rai kwa hapo upande wa pili kwa mchunga usalama.
Hayo ni majukumu yake, sababu mwenyewe alisema kama hawezi akalala isipokuwa tuchungie amani yetu. Na nafikiri nyote mnajua kama tuko kwenye matatizo makubwa. Kwanza kabla ya kuendelea, wewe watoto vipi? Sababu unajua wewe ndio unasimamia masuala ya watoto wote
Watoto wamelala sehemu salama, washakula, yani wako sehemu safi.
Mashallah. Mke wa shekhe, wewe unajua majukumu yako, unasimamia chakula kimehifadhika vizuri na kuna baki kiasi gani?
Naam.
Yaani chakula naona kiko sawa, yani kila kitu kiko sawa.
Tunaweza tukapata chakula hata siku 4 za baada.
Naam.
Naona usikana na maji, vipi maji ya kunywa yako sawa?
Yapo kabisa, yapo sawa.
Yapo ya kutosha.
Naam, naam,
Na inshallah. Kwa hiyo maji kila kitu kipo.
naam,
Kwa hiyo mmesikia habari kwamba mashujaa wameingia vitani. Kwa sasa vita ni vikali sana. Tunasikia kwamba madhalimu ni wengi zidi yetu, wenyewe wanatumia nguvu zao za mikononi na wanatumia nguvu za giza. Umesikia? Huu ni mtihani mkubwa sana. Lakini sisi la takanatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sisi tuko na Allah na Allah ndiye mshindi wa washindi.
Naam.
Sasa hivi kilichokuwa hapa hakuna kulala.
Naam.
Sote ni kukaa kwenye dua. Tuamke kwenye sala ya usiku, tumlilie Mwenyezi Mungu kwa dhati. Umesikia Sham? Tumlilie Mwenyezi Mungu kwa dhati, kila mtu atie nia yakini. Tumuombe Mwenyezi Mungu kana kwamba tunamuona.
naam,
Tulie Mwenyezi Mungu, naamini kwa moyo wote atawapa ushindi wa Mungu.
naam.
Atatupa inshallah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu hawezi akaizalisha dini, hawezi akaacha dini yake ididimie.
Mwenyezi Mungu atawapa ushindi. Haiwezekani.
Lazima atatuweka juu kwa uwezo wake inshallah.
Mwenyezi Mungu atatulinda na tutashinda.
Insha Allah.
Ikiwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
amepata ushindi dhidi ya madhalimu, basi hata sisi tutapata ushindi dhidi ya huyo mfalme dhalimu anajiita Diallo, kwamba anaamini kwenye nguvu zake na nguvu za giza.
Naam.
Inshallah Mungu atamwangamiza.
Insha Allah. Insha Allah.
Haya basi tujiandae, sonja usiku leo ni kukesha.
Yaani kabisa kila mmoja afanye majukumu yake, leo hatulali.
Naam.
Imani yetu leo nataka nikukate kichwa nikupeleke kwa Diallo.
Nitakapoenda nitaenda peponi, na wewe ukifa utaenda motoni. Nimeuona ukweli.
Ukweli wa wapi na kukata kichwa?
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kata!
Kamwe nuru haijawahi kushindwa na giza.
Naam mzee.
Ni aje?
Salama kabisa.
Hujambo lakini mambo ni aje?
Si jambo kabisa. Tunashukuru Allah kabisa.
Kwanza nipe habari za Marwa. Huko mjini Marwa ni aje?
Huko Marwa kwa kweli usalama upo kabisa.
Na
Mambo ni mazuri kabisa alhamdulillah.
Sheikh Naziri huko anafanyaje?
La, kuhusikana Sheikh Naziri kwa kweli mashallah alhamdulillah kabisa. Kwa sababu Sheikh Naziri anazidi kusilimisha watu siku baada ya nyingine. Kwa kweli mambo ni mazuri sana.
Hiyo najua sana.
Naam.
Nilijua mapema kwani ule Sheikh Naziri ni umoja katika nuru tunayo huko.
Kabisa.
Ana matendo mazuri na watu wenye sio Waislamu huwa wanaingizwa Uislamu kwa kuvutiwa na matendo mazuri ya Waislamu.
Naam kabisa.
Kunako nuru lazima wasio Waislamu waingie kwa wingi Na yule ni katika umoja tunaye huko, najua na bado watasilimu sana.
kabisa. Kabisa.
Zama za kale, zama za zamani, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walimiminika kwa wingi wakaingia Uislamu kwa kufata nini?
Ndio. Naam.
Matendo mazuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa na matendo mazuri mno mpaka kwa adui zake alikuwa anatenda mema.
Ni kweli kabisa. Kweli tunaambiwa kuwa hakuna kiumbe ambaye mwenye tabia nzuri kama zake Mtume. Unaona?
Hana mfano mtume wetu Muhammad
Ndio maana watu wamezidi kuingia, wanazidi kuingia katika Uislamu, unaona, kusilimu kwa wingi kwa sababu ya matendo yake. Na ndio maana kule kabisa Sheikh Naziri kabisa anaacha raje kabisa.
Vipi kwa kile kijiji kingine Darul Amani?
La, Darul Amani kule kwa kweli hivi ni salama mzee wangu. Kwa sababu haukuwepo wala haupo ili uone, lakini Mola wako alikuwepo.
Si nyinyi mliona?
Kwa sababu naweza nikakuhadisia ukahisi kwamba nakuongopea, lakini usalama ni wote. Watu kule Uislamu umezagaa, ushindi umekuwa ni wetu.
Allahu Akbar. Ushinde. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu apewe sifa zake. Yaani siku hizi mzee wangu, yaani ni Qur'ani, ni kaswida, ni kumsifu Mwenyezi Mungu, yaani amani imetawala kabisa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Umeona? Yaani Uislamu kabisa umeshika nafasi yake.
Zikri kwa wingi, sala tano kwa siku, misikiti na jaa.
Yaani ni zikri kwenda mbele. Kila sehemu ukipita ni zikri. Kila kona ukipita, yani siku hizi usalama umetawala kabisa mzee wangu.
Allahu Akbar.
Na kuhusikana na hilo siwe na shaka hata moja.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Kabisa mimi nakuwepo, nilikuwepo, kila kitu nashuhudia.
Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa sababu mabaya yalikuwepo huku, palikuwa mabaya mengi sana huko, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, usalama umetawala, ushindi wa Waislamu.
Tumshukuru Mungu. Tukapata ushinde.
Madhalimu wote wamewaangamiza kabisa. Kwa sasa hivi mzee wangu, yule kiongozi ambao ni Diallo, hivi ana hofu moja kubwa sana, ana hofu kabisa.
Lazima. Sasa kwa hilo kijana wangu, mimi mission nilikuwa nikutuma imekamilika vizuri.
Ndiyo mzee wangu, ndiyo, ndiyo kabisa, naam,
Hiyo Diallo achana naye, Allah atazidi kutupa ushindi, na wewe Kwa gisi nimekutuma ukatumika kazi zako vizuri, washujaa wetu wakapata na ushindi, mashujaa wetu wakakuwa wanapata habari kutoka kwako vizuri na ushindi ukapatikana.
ndiyo, amina rabbi, Ndiyo mzee wangu. Ndiyo kabisa. Naam.
Allah akulipe fungu lako,
Allahumma amina mzee wangu.
akupe mazuri, akulinde waadui, na wewe uzidi kusongesha Uislamu mbele inshallah.
Allahumma amina kwa dua. Amina rabbi. Na insha Allah, Allah atubariki sisi wote mzee wangu.
Amin.
Naam.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.